Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake. Pia nawashukuru sana yani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namshukuru sana Waziri Mkuu, na nawashukuru sana wabunge wote leo walionipokea hapa bungeni, kwa sababu ndoto yangu pia naamini sasa imekamilika. Kwa sababu ndoto yangu nilikuwa na siku naomba ni siku gani nitapata bahati ya kuja bungeni, lakini leo Mwenyezi Mungu aniwekea baraka njema, nimefika bungeni na nimekuja Dodoma pia nina jambo langu. Kwa hiyo siku ya kesho, siku ya Ijumaa ambayo nitakuwa Chinangali, nitakuja kutambulisha ngumi mpya na nitakuwa na jambo langu. Kwa hiyo naamini kabisa wakazi wa Dodoma kesho waje kwa wingi na waweze kujua Mandonga kaja na jambo gani na kaja anataka atambulishe kitu gani katika mchezo wake wa boxing.
Umepigwa makofi sana na wabunge.
Ya, hiyo nimeshukuru sana na nimeona kabisa wabunge wangu wa Tanzania wote wako pamoja na mimi, waheshimiwa wote wananisupport kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimejisikia faraja kiasi kikubwa. Ilibakia kidogo machozi yanitoke, kwa sababu niliona jambo la kigeni katika moyo wangu, na wabunge wamenipokea kwa heshima kubwa zaidi, na nimesikia raha, na Mungu awabariki wabunge wote.
Mwanzoni ulivyokuwa umeingia kwenye ngumi, mambo ulikuwa kuyafanya watu walikuwa wanakuchukulia poa. Nini ujumbe wako watu ambao walikuwa wanakuchukulia tu poa ambavyo ulikuwa ukifanya?
Ujumbe wangu siku zote unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu na ukiwa na imani ya kutosha na ukiwa na hekima na adabu kwenye familia na mpaka watu waliokuwa pembeni, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufikisha mbali zaidi. Kwa hiyo ujumbe wangu napenda kuambia wengine pia wasikate tamaa katika maisha, na pia wanapoishi katika maisha yao wamwamini Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho wanachokipenda, na Mungu atamfikisha mbali. Hivyo tu.
Pambano lako la mwisho lilikuwa Nairobi. Je, tutarajie pambano lingine ni wakati gani na lini?
Mwenyezi Mungu akipenda nitakuwa na pambano, lakini hapa sasa hivi sitaweza kusema mengi. Kesho Mungu akipenda, siku ya Ijumaa, naamini Chinangali ukija utapata mengi zaidi kwa Karim Mandonga mtu kazi.
Karimu, hatujawahi kukuzoea ukivaa suti hivi. Mara ya mwisho kuvaa hivi ni lini?
Bwana, katika maisha yangu mimi sijawahi kuvaa suti kabisa. Yaani toka nizaliwe sijawahi kuvaa suti. Bwana, sasa hivi ndio kwa mara ya kwanza nimevaa suti, na nimevaa suti kwa heshima ya viongozi walioleta Dodoma na pia kunifikisha maeneo ya bungeni. Kwa hiyo najisikia raha kiasi kikubwa. Alafu najiona ni tayari niko katika umbile la kigeni sana. Yeah.
Baada ya kuvaa suti hivi ulikuwa unatumia muda gani kujiangalia kwenye kioo ili kuja bungeni?
Mtu kazi ni mtu wa kazi. Unajua kujiangalia inategemea na jinsi ulivyo. Ukiwa ni sharobaro basi unaweza kujiangalia muda mrefu sana. Lakini Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi nilivyovaa tu nikajua hii kitu kimekaa kwa mtu kazi, na leo anahitajika mtu kazi afike kwa waheshimiwa. Yaani akawaonyeshe kwamba mtu kazi leo amekula suti na waheshimiwa, leo amekuja amepokelewa na waheshimiwa kwa mapokezi makubwa zaidi katika taifa lake la Tanzania. Niko makao makuu Dodoma na waheshimiwa wabunge ndani ya bunge. Yeah.
Nani amekuvalisha hii suti?
Hii suti nimevalishwa na waheshimiwa na wako hapa Dodoma. Yeah.
Ilishonwa au imeenda kuchukuliwa dukani?
Hii suti ni special kwa sababu ya Mandonga mtu kazi. Yeah, nilifanyiwa vipimo. Yeah, na baada ya kufanyiwa vipimo nikaambiwa kwamba hii suti Mandonga mtu kazi utakuja utakuta vipimo vyako vimekamilika na ukifika utaingia ndani ya suti. Yeah. Na hii suti watu waliokuja kunipima Mita Boxing Promotion, ambao ni watu walioniandaa wakanipima mapema na ndo wamekuja wameniandalia suti hii.
Mandonga, ukiangalia angalia katika mabondia ambao waliopo sasa hivi Tanzania, ni nani unamtamani sasa hivi upige naye game?
Mimi kawaida yangu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Siku zote sijawahi kumtamani bondia kwa sababu bondia sijawahi kumtamani bondia kwa sababu nikimtamani bondia sina pesa ya kumlipa.
Mtamani Mwakinyo.
Ila bondia yoyote anayokaa mbele kwenye uzito wangu Tanzania hii mabondia wawili tu, Kasoro Twaha Kiduku na ndugu yangu Selemani Kidunda, walobakia wote napita nao.
Kwa hiyo akitokea promoter sasa hivi akupa pambano na Mwakinyo unaziweka?
Yaani yoyote anayokaa mbele kipigo kinamhusu tu.
Ngumi ya mwisho ilikuwa inaitwaje vile?
Ngumi ya mwisho ni Mlunga Mbunga, ambao ngumi hiyo imetoka katika jangwa la Sahara. Ukipigwa hiyo ngumi lazima ufe, na ukifa maiti yako inapotelea angani.
Sasa hivi utakuja na ngumi gani?
Ngumi mpya nadhani utaipata kesho katika nitapokuwepo Chinangali na nitapokuja na jambo langu la watu wakazi wa Dodoma ili wasikie Mandonga mtu kazi sasa kaja na jambo gani na anataka afanye nini ndani ya Dodoma. Leo nashukuru waheshimiwa wamenipokea vizuri, waheshimiwa wabunge, na kesho naamini kabisa ndani ya Chinangali wengi wakaribie, wataona Mandonga kaja na jambo gani ndani ya Dodoma.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwarami Kudra, ni assistant manager wa Mitra Boxing Promotion. Na tumekuja Dodoma, tuna jambo letu kubwa.
Ambalo kesho siku ya Ijumaa tutaizindua pale maeneo ya Chinangali Park. Kwa Bwana Mandonga atakuwa na ujio wake mpya na atasema kitu gani ambacho kimemleta Dodoma, atazungumzia kila kitu pale kwa kuweza kusapoti mambo ya michezo.
Naitwa Sofia Mwakagenda, Lady in Red Promotion, lakini Mitra ndio waliomleta Mandonga hapa, na Mandonga ana kazi kubwa sana na Wanadodoma, na ninaomba kesho atakapokuwa anazindua Mandonga pamoja na wenzetu wa Mitra, waandishi wa habari na Wanadodoma wote msikose kuwepo. Ninaomba nichukue nafasi hii kumwomba Spika. Spika, usikose kuja kumuona kesho Mandonga anapozindua process yake mpya, kwa sababu ameamua kuja kwa Wanadodoma na anataka hapa ndo katikati ya nchi, anataka waeleze wa Tanzania ni kitu gani amejipanga, na sisi tunamsupport. Tunaisupport Mitra, tunamsupport Mandonga pamoja na timu yake yote. Tunaomba wabunge wenzangu tujiunge, tumsaidie ndugu yetu Mandonga, maana anaitangaza taifa. Hapa tuangalie nani promoter, Mitra ndio aliyesimama na Mandonga, na mimi kama mbunge nitamsupport Mitra kuhakikisha anamsimamia Mandonga vizuri katika mambo ya mapambano ya ngumi. Karibuni sana waandishi, msikose, wana Dodoma msikose, wabunge nitawasimamia, msikose kufika kumuona ndugu yetu Mandonga. Asante.
Jina naitwa Andrew Peter, ni coordinator wa Mitra Boxing Company. Ya, tunashukuru kwa mapokezi ya viongozi wetu na mwenyeji wetu mbunge wa jimbo la Ikungi Singida Mashariki Mr. Miraji Mtaturu. Tunasema asante. Kuhusu Bwana Mandonga yote tutayajua kesho pale Chinangali Park. Sawa eh? Tunashukuru kwa mapokezi yenu wana Dodoma. Ninaomba kesho tutatangaza ni muda gani ya press, tutakuwa ndugu yetu atatangaza ngumi yake mpya juu ya Dodoma hii.
Ukija huku unajipanga kwa sababu kule kwenye ndondi si hatupo.
Ya.
Ila kuna kamiksa.
Nakushawishi lakini uingie.
Ngoja. Mimi huku bungeni mambo yakiwa vipi? Unapiga sarakasi. Sasa cheki Mandonga. Sawa?
Hii nimeelewa, hii nimeelewa, hii.
Umeona Mandonga? Umeelewa hii?
Hii nimeelewa.
Umeelewa Mandonga?
Kwamba bungeni wabunge hawako wamekaa kilezilezi.
No.
Wabunge ni watu kazi.
Watu kazi. Na tuko humu watu kazi.
Nimewaelewa.
Na mimi pia mtu kazi, lakini kwa fani ile nyingine.
Nimekubali kabisa. Asante sana.
Hongera bwana.
Nimeiona. Na hii salamu zako sio leo kwamba naziona mtu kazi.
Hongera Mandonga. Hapana.
Nimeshaziona muda mrefu tukipiga makofi kwa miguu.
Aha.
Niliona ile balaa ile.
Hongera bwana Mandonga.
Asante sana kiongozi.
Umeisababisha tasnia hii ya boxing kufika mbali.
Na mimi nashukuru sana.
Kazana mwanangu.
Mungu kwanza awabariki kwa mlivyonipokea na jinsi mnavyonisupport.
Asante sana.
Kwa kweli nashukuru sana waheshimiwa.
Asante sana. Asante sana.
Mungu awabariki kwa hilo.
Jina langu naitwa Flatia Gregory Masai, usio na sahau hiyo.
Asante sana.
Na huyu dada yangu huyu naye ni kocha wa boxing hapo, usimuone hivi.
Ya, huyu ndio promoter wetu. Ya, nimeona pambano hata juzi alikuwa juhudi nyingi na kabla pambano hili nataka nilete mimi mwenyewe.
Hapa bungeni hapa. Kila la heri. Aha.
Ya, nashukuru sana kiongozi.
Asante sana. Asante sana.
Hamna tabu.